Kupunguza nguvu kwenye market, basi kuna mambo ambayo unaweza ukaelewa kwa haraka. Kwa mfano, candle ikiwa kubwa kama hii, sawa, candle kubwa ikiwa kama hii hapa ambayo unaiona hapa, sawa, unaweza kujua wanunuzi wako wengi sokoni. Lakini kadri candle hii inavyopungua nguvu, kwa maana candle inayofuata, unaweza kuelewa kabisa hapa buyers wamepungua sokoni. Inafikia stage unaona candle ndogo kama hii, unaelewa kabisa kwamba hapa sokoni buyers hawapo, umeelewa? Kwa hiyo hichi ni kiashiria kimojawapo kwamba candle inapokuwa katika high momentum, unaweza kutumia body language kuweza kujua momentum ya candle ikoje. Je, inazidi kuwa weak au ina increase au ina decrease, inapungua au inaongezeka? Sawa, kama ambavyo unaweza kuona hapa, bullish candle, decision candle, buyers, strong push ya wawekezaji bado inaonekana ni kubwa, indecision candle, bullish candle na control market. Still unaweza kuona kwamba kunakuwa na sellers, buyers, seller, buyers. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukifahamu ni kwamba kama eneo hili la kushuka, buyers na sellers wanakuwepo kwenye market katika candle. Kwa mfano ukisoma order flow ukisoma vizuri na ukaja ukatumia depth of market, namna ambavyo unaweza kuona buyers wana jump kwenye market, sawa, namna ambavyo unaweza kuona sellers wana jump kwenye market, unaweza ukawa huna hofu tena. Kwa wale ambao mnapenda kujishughulisha na kusoma, tafuta kitu kinaitwa order flow. Order flow ni course moja nzuri sana na ni very very expensive hii course, order flow. Sawa, alafu soma na kitu kingine kinaitwa depth of market. Sawa. Course nyingine ambayo unaweza kusoma, soma imbalance, balance, sawa, imbalance na imbalance market. Swafichi ni kozi ambazo ni nzuri sana, na once ukifanikiwa kuzicover hizi kozi kwenye order flow, depth of market, balance and imbalance market. Na kitu kingine ambacho nataka kusahau hapa, nataka kusahau market profile. Sawa, hizi ni kozi ambazo guys wafichi huwezi kuzipata kwa mtu ovyo ovyo anafundisha hivi vitu, na pengine unaweza kushangaa mimi ni mtu wa kwanza kukuelezea hivi vitu ambavyo unaviona mbele. Market profile, ambapo ndani ya market profile hapa kuna volume profile ambayo nimeshawafundisha basic. Kama hujaangalia volume profile, nenda YouTube, search volume profile basic, utaiona kuna part 1 na part 2 zipo, ni very very basic, na nitaendelea kutoa course nyingine za basic, part 3 na part 4 nitatoa. Lakini market profile ni course ambazo ni nzuri sana, na kwa Tanzania sijui, siwafichi, kwa Tanzania kwa hizi course ambao watu wamesoma kabisa, sitaki kujipendelea, lakini ni wachache sana ambao wanaelewa hivi vitu kwa undani zaidi. Hasa order flow. Order flow ni moja kati ya course ambazo ni very expensive, na kiujumla hizi kozi zote ni kozi ambazo wanatumia hawa institution traders, big banks na taasisi hizi kubwa zote ambazo zinajihusisha na masuala ya foreign market. Kwa hiyo ni kozi ambazo ni nzuri, na kama utapata nafasi kweli ya kujifunza hizi kozi, basi guys, sikufichi, yani utakuwa ni unstoppable kwenye market, kwa sababu haya maeneo yote ya support and resistance, namna ambavyo una jump kwenye market, hasa ukisoma order flow na depth of market na market profile, imbalance na imbalance market, guys, yani nashindwa hata kuambia hapo uchague ipi ya kwanza nayo. Kwa hiyo ni kozi ambazo ni very expensive. Kwa mfano kozi ya order flow ukipata chini kabisa, mtu akakufundisha hii order flow chini kabisa ni sio chini ya $500 order flow yenyewe. Napo ni bei ambayo ni sijui kwa kufanyaje. Lakini kozi ya order flow kama order flow, ingia kwenye mtandao, Google tu search mwenyewe order flow course, dola 1700, dola 1500, dola elfu ngapi. Hata market profile at least ndio inakuwa na bei nafuu kidogo, dola 400, 300, mtu anakupigia market profile. Lakini hizi zote ni course ambazo ni very very expensive. Kama unahitaji nikupigie kimojawapo kati ya market profile, order flow, depth of market na imbalance na imbalance market, inabidi ujipange. Jipange na uje vizuri, tuongee vizuri zaidi. Lakini sitakufundisha kwa hiyo bei, nitafundisha kwa ile bei ya Kitanzania kidogo, lakini inabidi muwe wengi. Sasa namna ku approach market, mimi nafikiri watu wengi bado hatujawa na taarifa sahihi. Sasa baadhi ya traders ambao tupo katika ukanda wa East Africa market na tunajihusisha na masuala haya ya foreign market, naweza kusema kwamba taarifa ambazo wengi wanazipata kuhusiana na market na foreign kwa ujumla, forex market kwa ujumla, ni taarifa za kwenye vitabu. Kiuhalisia haya mambo hayako hivyo kama ambavyo unasoma. Forex kama forex, nafikiri kama ungepewa nafasi ya kuambiwa ukweli kuanzia mwanzo, nafikiri ukifika huku unakuja utaelewa kwamba ulikuwa unapoteza muda mwingi kusoma vitabu. Sikufichi, lakini ni kweli, inabidi nikueleze kweli. Vitabu vinasaidia somehow kukubrief tu namna gani ambavyo biashara inafanyika, ups and down, lakini in reality vitabu haviwezi vikakupa mwanga mzuri ambao unaweza ukauona katika hii biashara ya foreign market. Kuna vitu ambavyo vimefichwa na watu hawaambiwi ukweli, lakini ni wachache sana ambao wanatafuta knowledge kwa gharama zote na wanafanikiwa, ni wachache sana. Kwa hiyo ukilipia hizi course, tafuta mtu yote anaweza kufundisha hizi course, na amini utafika mbali sana. Namna ambavyo unaingia kwenye market leo hii, ukisoma course moja tu ya order flow au market profile au hata ile tu ambayo nimewafundisha volume profile ambayo ni basic, namna ya kuapproach market kwanza utabadilika na utapunguza kiasi kikubwa sana cha kupoteza. Utakuwa na uelewa, utakuwa na confidence kubwa, hautakuwa na emotion kubwa ulionayo leo hii. Hizi course zinasaidia sana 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 sana. So hapo nilikuwa nachomekea kidogo, lakini nilikuwa nazungumzia swala la momentum candle, hiyo body language ambayo unaweza kuidentify volume kwamba sellers buyers wanapungua kwenye market kwa kuangalia candle. Kwa mfano unaweza kuona sellers hapa wanaonyesha wako very very weak, then price na push up, very very weak, then price na push up. Wakati mwingine maeneo kama haya unaweza kuona momentum candle kubwa ya sellers, sellers wana push kweli kweli, lakini ukaja ukashangaa price ka push kwenda up, au ukaona candle kubwa kama hii ya bullish candle alafu price ika reverse. Sasa haya mambo yote sawa guys, haya mambo utakuja kuyaona huku kwenye order flow. Kuna kitu kinaitwa order book. Si wachochei, lakini nawaeleza ukweli namna ambavyo contract za wanunuzi zinavyopungua sokoni unaziona. Kuna kitu kinaitwa, nitaka kusahau kidogo tena, kuna kitu kinaitwa market, kuna kitu kinaitwa market footprint. Market footprint ni nini? Market footprint sio system, sio strategy, bali ni aina ya platform ambayo inakuwezesha wewe kuingia ndani na kuweza kuona shughuli za candle zinavyofanyika. Kwa mfano hapa tunapofanya uchambuzi wa hii USD tunafanya uchambuzi wa nje, sawa? Lakini tunapokuja kutumia market footprint ni platform ambayo inakuwezesha wewe kuona hivi vitu: market profile, order flow, depth of market, imbalance na balance market. Labda tu niwaonyeshe mfano wa imbalance na imbalance market. Sije mkahisi labda na mkahisi na nani.
Iko wapi? Mbona sioni? Iko wapi? Iko hapa. Hii iko hapa. Nataka nionyeshe. Oh God, mbona sioni? Hapana. Nataka nionyeshe imbalance na imbalance market katika upande wa order flow inavyofanya kazi. Okay, hii hapa nimeipata. Ilikuwa imejificha kidogo. Intraday, okay, time frame H4. Okay. Ngoja search pia nyingine. Nataka kuonyesha namna ambavyo balance market inavyofanya kazi. Mbona haiopen hii? Okay, inakuwa ina open kama hivi, lakini sijajua changamoto nini hapa. Yes, inakuwa kwa mfumo kama hivi, lakini itaka i-display kwa hizi kendo nyingine pia ili tuweze kuona vizuri. Sijajua kwa nini, labda kwa sababu leo ni Jumapili. Okay, lakini ngoja jaribu tena. Nataka nionyeshe namna ambavyo balance market ina work. Nafikiri baadaye nitakuja kutoa darasa la market profile, balance na imbalance market, order flow basic.
Nitatoa darasa kidogo sana, hata volume profile imetoa darasa lake kidogo sana. Kwa wale ambao mtaguswa zaidi, wale ambao ni wapambanaji, wale ambao ni wapindua meza, wale ambao kiukweli mnahitaji knowledge, mnahitaji pure knowledge, basi usisite kunitafuta. Okay guys, naomba tuendelee kwa sababu nitatoa mfano wa namna ambavyo hizi zinafanya kazi: depth of market, balance na imbalance market, order flow, market profile, lakini pia nitakuja na theory. Hii theory inaitwa ambayo itakuwa inazungumzia zaidi ya masuala ya imbalance na imbalance market. Kwa hiyo yeah, tuwe pamoja guys. So nafikiri kwenye suala la body language nimeelezea vizuri kwamba ni namna vile ambavyo movement ya candle inapungua nguvu. Sawa, unaweza kuidentify kwamba momentum iko very weak, lakini pia zipo namna nyingine ambavyo unaweza ukaingia mkenge. Sawa, katika upande wa kusoma body language inabidi kiukweli kiukweli kabisa uwe mzoefu, kwa sababu entry haipatikani baada ya kuona hizi rejection. Ukiona moja, mbili, tatu, unajua hapa itasell tu, na hii ni eneo la resistance, hapa inadondoka. Nitakuja zaidi kuzungumzia zile katika zile 3 tips for entry. Zipo video zinakuja za 3 tips for entry, nitazungumzia haya mambo ambayo yanawachanganya wengi. Unaona rejection, price imefika kwenye ile eneo, jamani, mbona hapa nilijua kabisa price itasell. Inaonyesha wiki kama hivi, inakuja na form candle nyingine kubwa, then price inaendelea. Kwa hiyo wewe ambao huja subscribe, hakikisha una subscribe our YouTube channel Tanzi Trader ili zinapokuja zile video nyingine uwe wa kwanza kuangalia. Subscribe na kisha bonyeza notification hapo chini ili uwe wa kwanza kufuatilia. So kwa upande wa body language na momentum candle nimemaliza. Hatua inayofuata ni rejection candle pamoja na exhaustion candle. Hizi nitakwenda haraka sana, sitakuwa na muda zaidi wa kuelezea in deep. Then baada ya hapo tubakiza sehemu moja tu ya analysis, tutaangalia pia GBP Japan yen. Then baada ya hapo rejection pamoja na exhaustion. Rejection wengi mnazifahamu. Rejection candle ni candle ambazo zinakuwa zinatokea either kwenye maeneo ya support or resistance, na pale tunapokuwa na wick nyingi hizo ndo tunaita rejection. Sawa, hizi tunaziita rejection katika hili eneo. Ni candle ambazo mara nyingi zinatokea kwenye support or resistance, na zinapotoa candle hivi inaashiria kwamba kama ni kwenye support, basi inaonyesha kwamba buyers wako very strong na wanahitaji control market, lakini pia kunakuwa na mvutano wa buyers na sellers, hii pia inafanikiwa control market. Lakini pia rejection hizi zinaweza kutokea pale price inapokuwa katika ranging market, tunaita fair value, ambapo sellers na buyers wanapata nafasi ya kugombania mkate. Kwa hiyo rejections zinatokea sehemu zote, support, resistance, price kwenye ranging, price ikiwa kwenye continuation, either ni uptrend au downtrend, zinatokea rejection. Lakini exhaustion wengi hawazijui. Exhaustion ni aina ya candle ambayo inatokea kabla ya price ku reverse. Sasa exhaustion candle mara nyingi zinatokea maeneo ya resistance. Exhaustion candle nyingi huwa ni resistance. Support mara nyingi huwa ni chache sana, lakini ni aina ya candle ambazo zinakuwa na wick, zinakuwa na body inakuwa upande wa chini, na wakati mwingine inaweza kuwa ni candle kama hii hapa. Sawa. Utofauti wa exhaustion candle na indecision candle upo. Indecision candle ni aina ya candle ambayo inakuwa ina form katikati ya safari, body size inakuwa katikati, lakini decision candle yenyewe body inakuwa ipo chini, na kiukweli ni ya tofauti.
Ni ya tofauti. Kwa mfano kama unavyoona candle kama hizi hapa, hizi ni exhaustion candle zinafuatiwa na rejection candle, price ika drop. Lakini wakati mwingine huwa inaweza katokea, kwa mfano nilitoa ufafanuzi kwamba indecision candle inatokea upande wa support na resistance, either kwenye continuation. Indecision candle, labda nizungumze kwa herufi kubwa. Indecision candle huwa zinatokea sehemu tatu: price inapokaribia ku reverse kwenye resistance na kwenye support, price inakaribia ku reverse, lakini pia katikati continuation, indecision candle huwa zinatokea. Sawa. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini. Nafikiri nitaliandaa darasa lake kidogo la indecision candle. Nitaandaa darasa la litakuwa combined decision candle, kutakuwa na exhaustion candle pamoja na rejection candle. Ni darasa tu hilo tupu. Kwa hiyo tutafanya analysis, tutafanya uchambuzi kwa kutumia hizo candle. Then nafikiri kwa hapa nitakuwa nimemaliza, naingia kwenye kipande kingine. Naingia kwenye kipande kingine kinaitwa ni kipande cha analysis. Hapa kwenye analysis naomba mniambie kwamba tuanze na analysis ipi? Tuanze na EURUSD, GBP USD, GBP Japan Yen. Tuanze na ipi? Mimi nitaanza na GBP Japan Yen. Sawa guys. Naomba muendelee kufuatilia, kama bado limeisha ongeza na uhakikishe kwamba unafuatilia video yote mpaka inaisha. Tumeingia kwenye kipande cha mwisho ambacho ni analysis. Sawa. Tumeingia kwenye kipande cha analysis, tunakwenda kuangalia.